Msifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu apewe sifa. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru na kukumbusha umuhimu wa kusubscribe na kubofya ama kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe. Lakini pia kama upo busy, umebanwa na majukumu mbalimbali ya kifamilia, kijamii na kitaifa, basi unaweza ukapita tu, yani ukalaiki, itakuwa ni vyema na haki kabisa. Lakini kushirikisha wengine taarifa hii kwa maana ya kushare katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, kwa kweli utakuwa umepiga bao na maua yako mengi sana sana. Lakini sio hatari kuchangia maoni yako, yani kudondosha komenti katika taarifa hii ambayo ninakupandishia muda huu. Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtuhumiwa mmoja aitwaye Margaret Jonas Lianda, mkazi wa mtaa wa Mwenge, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wa miaka 15 aitwaye Rehema Sikalengo aliyekuwa akiishi katika mji mdogo wa Mbalizi, mtaa wa DDC, kwa madai ya kulipiza kisasi na kupoteza ushahidi wakati akidai haki yake. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya SACP Benjamin Kuzaga anaelezea tukio hilo.
Ni kwamba jeshi la polisi mkoa wa Mbeya linamshikilia mtuhumiwa mmoja anayeitwa Margaret Jonas Lianda, mkazi wa mtaa wa Mwenge, wilaya ya Mbozi, mkoani Songwe, kwa tuhuma za mauaji ya mtoto wa miaka 15 aitwaye Rehema Sekalengo aliyekuwa akiishi katika mji mdogo wa Mbalizi katika mtaa mmoja unaojulikana kama DDC. Mnamo tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2025 huko katika eneo la DDC Mbalizi, kata ya Utengule Usongwe, katika mji mdogo wa Mbalizi, mtoto Rehema Sekalengo mwenye umri wa miaka 15 alikutwa ameuawa nyumbani kwao jikoni na mwili wake ukiwa umetumbukizwa ndani ya jaba lililokuwa limejaa maji. Kufuatia tukio hilo, jeshi la polisi mkoa wa Mbeya lilianza uchunguzi na mnamo tarehe 18 mwezi wa 9 mwaka 2025 majira ya saa 7:30 za mchana huko katika maeneo ya njia panda ya Viwandani, kata ya Mlowo, wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe, lilifanikiwa kumkamata mtuhumiwa kuhusiana na tukio hilo. Uchunguzi wa awali umebaini kuwa mtuhumiwa anadai alitekeleza mauaji hayo kwani mwaka 2023 alifika DDC Mbalizi akitokea Mbozi mkoani Songwe kwa ajili ya kufanya kazi kwa mama yake mkubwa anayeitwa Judith Emmanuel ambaye ni mama mzazi wa marehemu, kwa makubaliano kwamba atalipwa shilingi 100,000 kwa kila mwezi, ambapo alifanya kazi kwa muda wa miezi 5 bila kulipwa ujira wake. Kwa hiyo siku ya tukio mtuhumiwa alifika nyumbani kwa mama huyo ambaye kwa wakati huo hakuwepo na kuanza kuiba vitu vya ndani kama sehemu ya kufidia fedha ambayo hakulipwa awali kama ujira wake. Akiwa anaendelea na kufanya uhalifu huo, mtoto Rehema Sekalengo ambaye kwa sasa ni marehemu alimuona na kumwambia kuwa pindi mama yake atakaporudi atamweleza kuhusiana na tukio hilo analolifanya huyu mhalifu. Kwa hiyo kutokana na kauli hiyo ndipo mtuhumiwa aliamua kutekeleza mauaji hayo kwa lengo la kupoteza ushahidi.
Ama kwa hakika sasa binadamu tumekuwa zaidi ya wanyama. Dunia inaelekea wapi? Unamuua mtoto wa mwenzio heti kwa madai ya kulipiza kisasi kwa sababu hujalipwa ujira wako wa laki, 200,000 na pengine milioni na kadhalika. Kwa kweli tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu. Hali ambayo tumefikia sasa hivi binadamu sio yenyewe, hata shetani anaweza akatukataa kabisa kwamba hakutufundisha hivyo, na hayo hayajui isipokuwa anayashangaa kuyaona sasa hivi kwa walimwengu, yaani binadamu tunavyofanyiana unyama wa kutisha, tunavyotekeleza unyama wa kutisha bila uoga wala soni wala hofu ya Mungu. Kwa kweli tuendelee kumlilia Mungu. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media, naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Niendelee kukushukuru kwa kupita katika chaneli yetu hii ya Upashanaji Media kwa kulike, lakini pia kusubscribe na kubofya ama kubonyeza alama ya kengele mbele ya neno subscribe, itakuwa ni vema na haki kabisa. Lakini maua yako mengi kwa kushare taarifa hii katika magrupu ama mitandao mingine ya kijamii, lakini saruti zako nyingi kwa kudondosha komenti yako. Raha ya milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie binti huyu aliyekatizwa maisha yake, apumzike kwa amani. Amina. Na mpendwa mtazamaji, mimi sina la ziada, niendelee kukusii kuendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa na ya nguvu kabisa ya Upashanaji Media. Asante, bye bye.